Basi kama kawaida zangu ninakuja na masomo pia na vipindi vingi. Basi kama ndio mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe hapo, gonga kakengele hapo maneno mekundu. Basi ukishagusa moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na mimi katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali. Basi si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, Medical Medicine. Basi moja kwa moja tunaenda kujifunza katika somo la leo kuhusiana namna gani unaweza ukavuta customer wakaja katika business yako ya aina yoyote unayoifanya. Basi moja kwa moja tega masikio na unisikilize kwa makini. Kinachotakiwa kufanya ni kwenda ununue white paper, na maanisha karatasi nyeupe. Kisha nunua karatasi nyeupe yako hivyo. Basi nunua kalamu nyekundu mpya, nunua labda maka peni au una zafalani yako. Basi kinachotakiwa kufanya wewe ni kuanza kazi kwa muda wowote, lakini kazi hii ifanye vizuri. Andika karatasi hii katika muda wa jioni kwa siku yoyote, kwa wakati wowote ule, mtazamaji, sawa sawa. Basi ukishaandika utajaza namba hizo vizuri, nimekuwekea hapo. Umeona namna hiyo? Tarasim to increase salary all shop. Sawa sawa. Basi utaandika vizuri, utachola na rula yako, utapiga mistari yako vizuri. Kimaliza kaweke katika ofisi yako, kwenye biashara yoyote unaoifanya, iwe ni mikopo unatoa, andika kaning'inize juu. Iwe wewe unafanya biashara zozote, nenda kaning'inize. Iwe ni loji, iwe ni gari unaendesha upate customer, kaweke. Iwe ni kwenye basi, iwe ni kwenye lori, iwe ni kwenye ndege, iwe ni kwenye meli, nenda kaweke. Iwe ni kwenye vitu vyovyote unafanya, unauza vitu vyovyote, andika kachomeke katika sehemu. Iwe ni matching unafanya, basi kachomeke katika sehemu hizo namba, zichomee ubani na udi. Asubuhi fanya hivyo kwa muda wa miezi 3, unabadilisha, unaandika nyingine, utakuja kunishukuru. Nimekupa ujumbe mzuri. Ukiwa una kitu unahitaji, mfano medicine, dawa, tatizo lolote, basi unaweza ukafanya pia communication na mimi na ukazidi kujipatia vitu vikali vikali, ukazidi kujipatia dawa mbalimbali, ukazidi kujipatia vitu tofauti tofauti. Endelea kufuatilia, tazidi kukuletea namba nyingi ambazo zinahusiana na mambo mengi, za kupiga maadui, za kufanya nini kupitia namba na vitu vingine vidogo. Popote ulipo unaweza ukafanya hii inshallah ikakuletea mafanikio mazuri. Endelea kunifuatilia, endelea kulike na uzidi kupata visomo vingi.